Wa 4 mwaka huu 2023 tulikuwa na kikao Njombe na wasafirishaji wanaotumia bandari ya Dar es Salaam kutoka mkoa wa Njombe, na tulikuwa kinahusiana, waliendesha watu wa TASAC ambao walikuwa wanajaribu kuwaomba wazalishaji watumie bandari ya Dar es Salaam na wanauza changamoto zao, na mimi nilibahatika kuwa mgeni rasmi kama mkuu wa wilaya ya Njombe. Moja ya changamoto ambazo tulizipata kutoka kwa wasafirishaji wakubwa, tunacho kiwanda chetu kikubwa cha Avo Africa ambacho kiko hapa Njombe, ambacho wamewekeza dola milioni 5. Ni pesa nyingi sana za Kitanzania. Wamewekeza hapa Njombe, na kuna kiwanda kikubwa cha parachichi ambacho uwekezaji wao ulitokana na wazawa kuwashawishi, kwa sababu parachichi nyingi zilikuwa zinachukuliwa hapa Njombe, zinabebwa kwenye makontena ya kama ya mafriji, zinaenda Kenya, zinapakiwa, zinawekwa lebo ya nchi nyingine ambayo ni Kenya. Kwa hiyo tukasema ziwekwe lebo ya Tanzania, made in Tanzania, fresh fruit from Tanzania, tuweke kiwanda hapa Tanzania. Kwa hiyo tumepata kiwanda hapa Tanzania. Sasa kinachokuja, changamoto walioeleza wenzetu wa Avo Africa ambao ni wawekezaji wakubwa ni kwamba hapa wanashindwa kutumia bandari yetu ya Tanzania kwa sababu ya mambo mengi. Yaani walieleza wangependa bandari iboreshwe, na walieleza mapendekezo mengi ambayo wanaona kwamba wanayo kwenye bandari ya Mombasa, na wangependa ili sisi Watanzania tuweze kupata bei nzuri, wao wapunguze gharama zile. Na gharama watapunguzaje kama wasipopeleka parachichi isipoenda Mombasa ikaenda kusafirishwa kwenye bandari ya Mombasa, gharama inashuka ya usafirishaji ambayo inaongeza bei kwa ajili ya nani? Ya mkulima. Anakuja anapata bei kubwa Njombe. Sisi wazalishaji wakubwa wa mazao ya chakula katika mikoa ya Tanzania, huwezi ukataja uzalishaji usitaje Njombe. Tunapoongelea maparachichi ni kitu kinachooza, perishable goods, ipo kwenye horticulture sector. Sasa ili tuweze kuweza kupata maeneo mengi sana, tunasema destination nyingi. Kwa mfano sasa tunapeleka maparachichi India, tunapeleka maparachichi Dubai, tunapeleka maeneo mengi sana duniani huku. Sasa lakini inabidi tuweze kufungua destination ziwe nyingi, tupeleke maeneo mengi. Gharama ni kubwa kwa sababu pale bandarini kuna ucheleweshaji mkubwa, na sio kwamba serikali inafanya makusudi, ni kwamba tu kwa muda mrefu kumekuwa kujaboreshwa, kwa maana uwekezaji ule ambao ulikuwa umefanyika miaka mingi ulikuwa bado haujaboreshwa na kuwekewa nguvu zaidi. Ndio maana Mheshimiwa Rais alipokuja na DP World, mimi kama mkuu wa wilaya ya Njombe naona amekuja na suluhisho, kwa maana haya ambao walikuwa wanatuambia wawekezaji wetu huku, hata ukiongea kwenye upande wa chai pia wanaongea hicho hicho kwamba gharama hapa ni kubwa, lakini pia namna ya michakato. Kwa mfano walikuwa juzi mwekezaji wa Avo Africa anasema nilikuwa nahitaji tupate special base kwa ajili ya meli. Special base ni zile maeneo ambayo parking ya train, ya meli ambayo meli itakuja pale, mizigo hii ambayo inaoza iweze kufanyiwa kuonloadiwa mapema, meli iondoke. Hiyo hatuwezi kufanya kwa sababu tunazo base chache, lakini naamini kwa uwekezaji huu wa DP World inakuja na mapinduzi makubwa sana ya kujali hizo sekta zote. Na pia baada ya hayo pia wawekezaji pia wameomba vitu vingi kama green lane, tuwe na special window. Kwa hiyo maboresho ni mengi ambayo wameyaomba kupitia TPA. Sasa kama Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ameona hii jambo la kuja kuboresha bandari, na hili jambo ambalo unakuta watu wengine wanalipinga, sisi wengine ambao tuko kwenye mikoa ya uwekezaji tunaona kama ni neema, lakini pia ni waelimisho wa Tanzania. Wako watu wanashangaa parachichi inasafiri kwenye meli. Ndiyo, kipindi ambako maparachichi yako mengi kuanzia mwezi wa pili mpaka mwezi wa 5, inaitwa peak season. Maparachichi yanasafiri kwa meli, ndio bei rahisi, ili tuweze kucompete huko duniani, la sivyo bei haitashikika. Maparachichi yanayosafiri kwenye ndege ni mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 8, mwezi wa kwanza kidogo, kipindi ambacho maparachichi yako machache hata duniani. Kwa hiyo sisi tukipeleka kwa ndege hakuna hasara kubwa, lakini gharama kusafirisha kwa ndege ni kubwa. Na maparachichi ili yasafiri kwa meli wanaangalia kitu kinaitwa dry matter, maana lazima watu tuelewe.
Dry matter ile ikishakuwa iko sawa, parachichi linasafiri na mle ndani linasafiri kwenye cold containers, zinafika huko kwenye destination. Sasa sijui Watanzania wengine wanafikiri parachichi zinasafirije, na pia parachichi ambazo zinakuwa zimekomaa sana, hata kama ni peak season, lazima ziende na nini? Na ndege. Lakini njia rahisi ni meli, na inamaanisha kama hawa watu tukiwapatia hii maboresho wakaweza kutumia bandari ya Dar es Salaam, tutakuwa tumekula bingo. Kwanza tutafungua destination nyingi zaidi, watapeleka maparachichi sehemu nyingi zaidi. Na hii kampuni ambayo inalalamika, ambayo ni kampuni yetu kubwa ya Kielelezo Njombe, maparachichi yao Mheshimiwa Rais mwenyewe alishawahi kufika na container kutangaza maparachichi yetu Dubai Expo mwaka 2022. Maparachichi yakitokea Njombe, kampuni ya Avo Africa ambayo ni maparachichi ya watu wa Njombe. Sasa na hawa Avo Africa wamekuwa pia ni wa kwanza kufungua soko la India. Huko Dubai tunauza soko kwa 70%. Lakini ukiongelea msafirishaji mkubwa Afrika wa maparachichi kutoka Afrika kupeleka duniani, Avo Africa ni namba 1. Kwa hiyo tunaongea vitu ambavyo ni facts. Nafikiri nimeongea kuhusu mkataba. Mimi ni mwanasheria na masters ya sheria, lakini leo nimeona niongelee kwenye upande wa namna tu ya kawaida ili Watanzania waweze kuelewa na waweze kuona tu katika ile layman's point of view kwamba swala la uwekezaji kwenye bandari lina umuhimu gani hasa kwa sisi tu wakulima. Na sio hivyo tu, mazao ambayo tunaweza tukayapeleka huko duniani ni mengi sana. Huku Njombe tunalima vitu vingi sana. Tuna maepo, tuna vitu vingi ambavyo kama bandari ikifunguka inamaanisha tunaweza tukawa tukaongeza uzalishaji, na tunaamini kabisa hayo mapato yatakuja na huku ndani paka kwa mkulima wa chini. Tuache serikali ifanye kazi yake, iwekeze, tusubiri matunda, tuyaone matunda, sio kazi ya kupinga kila kitu. Mimi tu ningependa tuendelee kujielimisha kama Watanzania, tuangalie nchi zingine wamewezaje kupata mapinduzi makubwa. Ukiangalia nchi ambazo tulikuwa nazo sawa kiuchumi mwaka 1961, sasa hivi wametuacha gap kubwa sana. Walifanya maamuzi. Hakuna nchi, hakuna mtu binafsi unaweza kusogea bila kufanya maamuzi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan chini na serikali ya awamu ya sita amefanya maamuzi kwamba tunawekeza kwenye bandari na wanaamua kuwekeza. Kwa hiyo mimi naunga mkono na ninaamini kabisa kutakuwa kuna matokeo chanya, na ninaamini siku zote kama kitu kinakuwa kina ugumu kina heri mbele yake, lakini kitu kiona tu kila mtu anafurahia anafurahia, sometimes hakifiki mwisho mzuri. Lakini kwa mimi ambaye nime experience wawekezaji wakubwa wanaoongelewa ambao wamefanya kazi huko duniani wanavyoona mambo, ninaamini kabisa kwamba tunaenda kufanikiwa.